Hatuwajibu kwa ubaya ili mtrendi, ila tunajibu tu kiutu uzima. Tuko mwezi mtukufu, tuko kwenye mfungo, mifungo hii miwili, tuko kwenye nanili Kwaresma.
Lakini kama kila sehemu kuna utaratibu na sheria za kufanya kazi, ni kwa nini msiende kuomba tu msamaha mkarudi mzigoni?
Daza kwenye maisha yangu, kitu nilichojifunza kutokana na changamoto niliyopitia, tamuomba msamaha Mwenyezi Mungu aliyoko juu, nitampigia magoti. Afu kingine tamuomba msamaha yule aliyoko real na mimi, basi no mchele, tamuomba hata msamaha mamangu, nitampigia magoti mama yangu. Kwa hiyo sasa ni kwamba ni hivi brother, mimi hapa sasa hivi siwezi nikamuomba mimi mtu wote msamaha kwa jinsi nilivyofikia sasa hivi, mpaka nateseka na ili jicho sasa hivi brother, naona yenyewe kwa wakati mgumu. Nikikaa hivi sometimes naweza nikakuona huko huko, kumbe huko hapa hivi. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu na kumuomba msamaha ni huyo aliyoko juu basi. Wewe kama unajidaisha sijui uko tayari mimi nikuombe msamaha, never give up. Alafu kazi zangu sasa ndo zinaanza.